You're bombing like a bomb with Giant Man.
Not Just Okay, chanzo cha habari za kiburudani kwa nchini Nigeria, ameshare. Hii ni screenshot ya tweet ya jamaa aitwaye Baba Dudu of Africa kupitia Twitter ambaye aliachia rasmi. Hii ni album ya msanii Davido, lakini pia jumla ya tracklist na jumla ya kolabo za wasanii ambao wameweza kushirikishwa humo ndani. Utakumbuka ni hivi karibuni tu ama masaa kadhaa amekwisha kupita tangu msanii huyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kufuta post karibu zote na kubakisha tatu tu, huku pia akiondosha profile picture huku. Hiko ni alert juu ya kile ambacho alikisema mwishoni mwa mwaka 2022 ya kuwa atarejea mwezi March, na ikufahamika kama ujio wake utakuwa ni kazi moja kimuziki ama project album kama hivi. Sasa hii unayoona hapa ni album ya msanii Davido inaitwa A Best Time. Hii inafuatia baada ya A Good Time na kisha A Better Time and now ni A Best Time. Na album hii itakuwa na jumla ya tracks 17. Track namba 1 inaitwa Intro, track namba 2 inaitwa Wings, track namba 3 inaitwa Loyalty, track namba 4 inaitwa Sorry, yupo na Angélique Kidjo pamoja na Beautiful Nubia. Track namba 4 inaitwa All Night, yupo na rapper Travis Scott pamoja na Roddy Ricch, na hii ni collab kubwa rappers wakubwa kutokea State. Track namba 6 inaitwa Bye, yupo na Miley Cyrus, mwimbaji huyo pia kutokea State. Track namba 7 inaitwa Amode. Track namba 8 inaitwa Energy, yupo na SZA. Track namba 9 inaitwa B&W, yupo na Mayorkun pamoja na Beres Murda. Track namba 10 inaitwa Let's Go, yupo na msanii kutokea nchini Tanzania Alikiba. Track namba 11 inaitwa Blessings, yupo na Manyoza pamoja na Lia. Track namba 12 inaitwa Stars. Track namba 13 inaitwa Pa, yupo na Black Sherif, msanii huyo kutokea Ghana. Track namba 14 inaitwa QV. Track namba 15 inaitwa Day Play, yupo na msanii Wizkid L, na hii ni kolabo yao ya kwanza kwa muda mrefu sana tangu waishi kwenye maisha ya kila mmoja kupigania ufalme wake wa muziki kwa nchini Nigeria. Lakini kwa mwaka 2022 mwishoni, msanii Wizkid L, kipindi ambacho anaelekea kuiachia albamu yake More Love Less Ego, alithibitisha, aliweka wazi kuwa tayari kuna kolabo ya wawili hawa, na iliaminiwa kuwa ni Wizkid kamshirikisha Davido, lakini kwenye tracklist hapa ni Davido amemshirikisha Wizkid, single inaitwa Day Play. Track number 16 inaitwa Bouncing, yupo na Say Vibes, and track number 17 ni single inaitwa Grow, yupo na Feels pamoja na Drama. So ni tracks 17 kwenye album hii ambayo upande wa Twitter, kwenye account ya Twitter msanii Davido ama ukurasa wa Instagram hajathibitisha hili, lakini tayari hii ni screenshot ya tweet ambayo kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Nigeria wamekwisha kulithibitisha hili, na haijafahamika sasa kama ndio project, yani album ambayo itatoka rasmi kwa mwezi huu wa March kutokea kwenye library ya msanii Davido. But kaa vizuri, hizi album hii huenda ikafanya makubwa sana kutokana na selection ya wasanii ambao wamewashirikisha ndani kama Wizkid, kuna Alikiba, kuna Angélique Kidjo, kuna Miley Cyrus, kuna Travis Scott, lakini hakuna ugeni wa Davido kuwashirikisha wasanii wenye majina makubwa sana, tukiachana albums ambazo zimepita kama A Good Time na hata A Better Time ambazo huko walioshirikisha watu kama kina Nas, Nicki Minaj na wengine. So kaa vizuri, habari rasmi ya uthibitisho juu ya hiki ambacho kwa sasa kimechukua nafasi nitakusogezea hapa, lakini chukua hii kama FUNUNU tu. Hii hapa ni SnS Management.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.